Bwana mkubwa kapiga na nguo kapiga ndani. Ah, mama la mama ilo shemela la mashemela la kimataifa. Ah, naona shemeji leo kwenye udobi bwana. Safi kabisa. Haya, vipi huyu bwana yupo au katoka? Katoka. Ha. Sasa bwana shemeji, kama ninavyokuambia, kwa namna unavyoona hii huyu jamaa alivyokuwa hatulii. Hivi ninavyoongea sasa yuko kwa Mwala. Kwa Mwala kule kuna tayari kuna mtoto kule. Mtoto katoka kwa Sunga huyo. Mtoto kakutana kuna nazi. Yaani anaugulia kwenye nazi.
God have mercy upon us.
Yaani wewe unapoteza muda, lakini unielewi kwa sababu naamini mimi nakutaka. Ni kweli nakutaka, lakini sio kwa namna unavyoamini. 9 10 jana alikuwa huko kwa Makocho. Kwa Makocho kule kapata mtoto ambao mtoto huyo hadi ninavyokuambia sasa hivi, yani shughuli zake ni kuuza mboga, mchicha, abwasi, sunga, mnyago kwa mbali. Yaani nauza chicha chicha chicha, kumbe muongo anakamata mtu wako. Eh? Sasa shemeji, kabla sijaenda mbali hapa, sijapepesa macho.
God have mercy upon us.
Hivi ninavyokueleza, nataka nikupe exclusive interview. Ninavyozungumza na wewe sasa hivi mume wako Mihuga kashatia na mimba. Kuna mapachao wawili. Ultrasound inaonyesha.
Umeshazungumza?
Sasa mbona
Ndio anamaliza maneno yake kila siku. Wewe nitakutoa busha mimi.